Si mnaniona ndugu zangu? Kuna dada pale alinyoosha mkono pale.
Lakini mimi niseme kwamba juzi tulikuwa na kikao cha wafanyakazi wa diocese, na kwa bahati nzuri kwamba tulikuwa na baba askofu, na kitu ambacho alichokisema kwamba yeye amerudi na atakuwepo ofisini. Kwa hiyo mwenye shida yoyote, mwenye matatizo kuhusu ofisi na kuhusu mambo ya kiaskofu, basi anakaribishwa. Kwa hiyo hivyo unavyosema kwamba kaja kuaga, sijui labda ana ratiba yake, lakini kasema mpaka sasa hivi yupo, kaondoka Jumamosi kwa sababu ameitwa na kiongozi wake kutoa kipaimara Tanga, lakini atarudi na atakuwepo ofisini. Nimemsikia kwa masikio yangu tangu mwanzo hadi mwisho kwamba anatamba kwamba yeye karudi.
Katika mambo haya kuna kuaga na maneno mengi. Utasikia hivi, utasikia vile, utasikia pale vile, utasikia vile. Lakini katika hii hoja ya Baba Askofu Michael Hafidhi, ni kuombe dada yangu, chukulia maelezo yangu mimi kwamba huo ndio msimamo rasmi wa kanisa. Sawa sawa? Na ninayo barua yake hapa. Sasa kama ninayo barua yake hapa ambayo ame acknowledge kwamba yeye anaondoka. Kwa hiyo hayo maneno unayosikia labda ni maneno tu sijui ya namna gani, lakini ninachokieleza mimi ndio msimamo rasmi wa kanisa. Ndio.
Katibu, mimi nataka kuongelea jambo moja katika maelezo yako uliotuongelesha. Tumeona umepigia sana mstari kuhusu stahiki za askofu akistaafu apewe, na pia umeongelea kuhusu kuwa aje kuaga katika makanisa. Sasa kuna mjumbe mmoja aliongelea, lakini katika kujibu kwako kama uliliacha kulijibu. Askofu anastaafu na anastahiki, lakini hapo hapo hatuna haja ya kutazama mabaya kwa kweli, lakini ni hapo hapo kuna wafanyakazi ambao na wao wanastahiki zao pia, lakini ile hukuligusia. Naomba katibu ligusie hilo, kwa sababu umesema kuwa anakuja kuaga. Sasa kimtazamo, huyo mtu akiruhusiwa kupewa hizo stahiki zake na hao wanaokuja kuaga, wewe unafikiri siku hiyo watamuaga au watamzomea? Kwa sababu na wao hawajui stahiki zao vipi. Hilo swala sio ulitupie tu kwa diocese. Ya diocese ipo itatengeneza. Kama yeye anapewa stahiki zake na wale wenzake wote ambaye yeye ndiyo chanzo cha kuharibu wale watu wasipate stahiki zao, basi ziende sambamba, sio aonekane yeye tu. Amen.
Kanisa alisemi wala maaskofu hawasemi kwamba wafanyakazi wengine hawastahili stahiki zake. Hapana, sijasema hivyo, wanastahili. Sasa mimi sijui hizo stahiki ni kwa kiwango gani, nani anahitaji nini, nani anastahiki nini, mimi sifahamu, lakini kama dayosisi wanafahamu. Na kwa sababu hiyo la stahiki sio tu linamgusa yeye, lakini linawagusa wafanyakazi wote. Kama kuna mfanyakazi ana stahiki zake apewe, si haki yake, apewe. Hakuna shida. Wala kanisa alisemi asipewe, apewe yeye tu, hapana. Hatusemi hivyo. Yaani stahiki za kwake yeye baba askofu na za wengine walioko katika utumishi wapate vile vile. Si nimekujibu mama? Asante.
Sasa pamoja na hayo, na yeye ajue katika huo mchakato wote wa kutaka yeye alipo, sio aseme tu ikishafika mwezi wa Mei ndo kamaliza tena, hapo anapokuja angoje nyumba, gari na nini. Kama ni kuumia, basi tutaumia sote pamoja na wafanyakazi, sio yeye aje tu aseme nataka stahiki zangu. Atastahamili, mchakato uende hadi tuone mwisho dayosisi na sawa, maana haina pesa dayosisi. Atulie tu, asitegemee kama ndo akimaliza Mei pana gari, nyumba na nini. Hapana, tutakwenda wote sambamba. Amen.
Hawa wanastahiki zao ambazo haziwezi kupuuzwa, lazima wapewe. Na kama mtu labda amerushwa miezi kadhaa hajapata mshahara wake, au amerushwa alienda likizo akupewa malipo yake na nini, hizo ni stahiki sahihi za mfanyakazi anazostahili apewe.
Na hakuna shida. Lakini ninachozungumza mimi, tunazungumza kesi yake yeye baba askofu, kwa sababu yeye anafanya nini? Anaondoka. Ila kama kuna wafanyakazi wanaoondoka na yeye, kama na wenyewe wanaondoka katika utumishi, hiyo ni hoja nyingine. Lakini mimi nazungumza hapa habari ya kama wao wapo kazini wanaendana kazi, ila wamerushwa miezi kadhaa, kuna malipo hawakupata kwa sababu ya shida na mgogoro uliokuwepo, basi hawa wanastahili kwa kweli. Na amani itakaporudi, basi jambo hili lifanyike, kwa maana watendewe haki na stahiki zao. Lakini yeye baba askofu kwa sababu anaondoka, ni vizuri basi hayo ndio nasema yakatizama. Ndugu yangu pale umenyosha mkono muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni shukuru kwa nyumba ya maaskofu kwa mchakato mrefu wa mpaka kufikia hapa, lakini pia nikushukuru katibu mkuu kwa kuja, kwa kuona umuhimu wa kuja kutueleza, lakini pia kwa kutupa nafasi ya kuuliza maswali na kutoa hoja mbalimbali. Mimi sina swali, lakini nina rai kwa sote hapa. Ni dhahiri kwamba Askofu Michael hawezi tena kuendelea kukaa ofisini. Ni jambo la wazi kabisa. Kumweka miezi 6 mbele aendelee kuwepo ni kuendelea kuumiza zaidi, kwa sababu wapo watu kwa uwepo wake wanaendelea kuumia. Kwa mfano, yupo Kenan Nuhu hapa, kuwepo kwa Askofu Michael manake yeye anaendelea kuumia. Wapo na wafanyakazi wengine wamepoteza kazi zao. Kwa hiyo nafikiri si jambo la busara sana yeye kuendelea kubaki ofisini. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwetu sote hapa kama Wakristo wa Dayosisi ya Zanzibar, hasa kwa mtaa wa Kanisa Kuu, halmashauri ya mtaa wa Kanisa Kuu, niombe tujitahidi tumtafutie Askofu Michael hizo stahiki zake ambayo katibu mkuu hapa amekuja. Nafikiri ndio concern yake kubwa kwamba Askofu Michael apewe stahiki zake, hata kama tunaona hastahili, sisi tumpe tu. Sisi watu wa pwani tuna msemo tunasema funika kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo tumtafutie stahiki zake ndani ya mwezi mmoja, na yeye kama concern nyingine ya katibu mkuu ni kwamba aage ndani ya uwe mwezi mmoja, anaweza kupita huko kwenye mitaa mingine akaaga, na naomba siku anayotaka kuja kuaga kanisa kuu aje aage, sikuaga tu, aje aage ndani ya mwezi mmoja, tumpe stahiki zake, basi aondoke, ili tupate muda mrefu kama dayosisi wa kujiponya na kutengeneza dayosisi yetu, kwa sababu tumeharibika sana, tumeharibiwa sana, tunahitaji kujiponya. Hiyo ndio rai yangu. Kama tutakubaliana, basi nafikiri wazo langu ni hilo. Asante sana.
Umesema kwa kweli, yani roho ya maaskofu anachokisema kwamba jambo hili liishe. Liishe. Fanyeni kila mnachoweza, liishe. Yani kusiwe tena na jambo. Mimi matarajio yangu kama nilivyosema, matarajio yangu ni kwamba ratiba iende kama tunavyotarajia. Kama mwezi Mei baba anapumzika, nyumba ya maaskofu inakutana, inaweka utaratibu. Nini sasa kifuate Zanzibar? Basi. Maana tena tukianza hivi tena tunarudisha jambo nyuma. Tunarudisha story nyuma. Tunaendelea tena katika hii sintofahamu ambayo sidhani kama mnaipenda na hakuna anayeipenda wala kanisa liipende. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, labda nipokee maswali mawili pale, mzee wangu pale, alafu alianza pale kule nyuma, afu wewe baba. Yule kule amenyosha mkono muda mrefu.
Nafasi yako ni kubwa katika jimbo ama kanisa Anglikana Tanzania, na uliyoyasema umeyasema kutokana na kutumwa na maaskofu katika nyumba ya maaskofu, na kwa bahati njema kwamba nyumba ya maaskofu inaelewa mazingira ya Zanzibar. Ninawashukuru sana maaskofu kwa kulielewa hili, lakini wananisikitisha maaskofu ya kwamba wanaelewa mazingira ya Zanzibar hayafai kwake kuwepo ofisini, lakini wanaridhia uwepo wake mpaka tarehe 31 Mei. Mazingira hayo yaliyosababisha wamshauri yametoweka ama bado yapo? Hilo la kwanza. La pili, Baba Katibu, barua yako ilisitisha fedha za kanisa kuu la Mkunazini Zanzibar, ilisitisha, na mpaka sasa bado zipo, na bado sisi unatushauri tumfikirie Askofu Michael. Fedha zetu ambazo wewe umezizuia zingesaidia sana kumfikiria Askofu Michael. Fedha hizi je, unaziruhusu sasa tufanye mchakato wa kumfikiria Michael? Asante sana, nakushukuru sana kwa haya.
Sasa swali la mzee pale ni sahihi. Kwanza umeuliza habari ya miezi, kwa nini mpaka nimetoa jibu jamani kwamba unajua angeweza kustaafu hata mwezi huu, lakini hekima inasema bwana, wapeni dayosisi muda watengeneze mazingira yake aende. Sawa jamani? Hicho ndicho cha msingi. Maana ingewezekana kabisa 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 kusema tu bwana, Baba Hafidhi basi aondoke mwezi Januari mwishoni. Lakini umetolewa huo muda kwa mambo mawili makubwa. Yeye mwenyewe apate nafasi ya kuaga dayosisi yake. Pili, na nyinyi kama dayosisi mpate muda wa kutengeneza send off party yake. Basi ni hilo tu wapendwa. Na mimi binafsi sioni lina shida yoyote. Kuhusu fedha sasa ni jambo jingine, labda nitalijibu baba na hawa viongozi baada ya muda si mrefu. Unamalizia, ilikuwa baba huyu hapa. Basi mama baba, hapo Kanoni Nuhu atamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru wewe mwenyewe binafsi, kama ulivyosema mgogoro umeupita, bila shaka ni wa siku nyingi, na tunasikitika kwa nini mgogoro huu umechukua muda mrefu sana, hasa ukilinganisha mazingira ya bara na mazingira yetu Zanzibar. Na mpaka sasa hivi hatujajua, yeye tunaambiwa anastaafu askofu, okay, anastaafu, lakini kwa sababu ya kuwa mtu ajaye, askofu ajaye au kiongozi ajaye, tungejua kwa nini amestaafu, basi yule kiongozi ajaye angekuwa ana alert sana kuwa nikifanya kitu fulani itakuwa sio vyema, yani naweza nikatoka mara moja na yeye angekaa kwenye mstari. Tunaomba mtuambie kwamba yani kastaafu kwa kitu gani, halafu pia okay, tutampa nini stahiki zake, lakini kuna vitu kadhaa amefanya ambavyo kwa mfano kuna gari Dar es Salaam, sijui thamani yake nafikiri karibu milioni 100 na kitu, ambayo ilikuwepo, sasa sijui kama ipo au imeshauzwa. Yeye anahusika katika yani hiyo gari ina, yani anaijua yeye, yani hata sijui nitumie lugha gani. Kuna nyumba Pemba tumesikia imeuzwa, tunataka tujue nani aloiuza hiyo nyumba, na kama yeye amehusika basi iwe hiyo nyumba haki yake. Tuangalie kiasi gani ambacho anataka, bajeti gani itatumika kumlipa. Hata hatumtoi kwa sababu ya hasira, tunampenda kama binadamu la yeye, lakini yeye ni kiongozi, yeye ni askofu. Kwa hiyo tunataka tupate askofu binadamu, lakini hii uaskofu uheshimiwe. Tunaomba hapo mtupokaa kuzingatia maslahi yake, basi muangalie na vitu ambavyo vili hasara zilizotokea kutokana na yeye kuwepo. Na pia kama alivyosema Father, mkiendelea kumweka chochote anaweza kufanya, chochote anaweza kufanya uharibifu, kwa sababu yeye anaondoka. Mumpe likizo, muendelee kumpa likizo, asiingie ofisini.
Asante.
Asante.
Mi maoni yangu ni kama ifuatavyo. Najua wewe umekuja kama mjumbe na mjumbe hauawi. Huna cha kugeuza hapa, wewe umetuletea tulichopewa na umewakilisha vizuri kwetu. Sasa na sisi kwa sababu sasa sio majiti watu, na sisi tunakupa ujumbe. Mjumbe hauawi, mjumbe achukue upande mmoja, mjumbe anashika huku na huku. Unaleta alafu na sisi tunapokea na sisi tunakupa, unapeleka. Lakini nia ni ile ile ya kujenga, ya kumaliza.
Mgogoro ya kuponya na kadhalika. Kwa hiyo nia ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu. Kwa kuwa ulisema barua ya kuanza Machi, kuanza kumaliza April ilikuwa ushauri wa askofu mkuu. Kwa hiyo sisi tukupe mawazo yetu katika hilo la April, kwa sababu sio la nyumba hilo, la askofu mkuu. Kwa hiyo umrejeshee askofu mkuu, umwambie kwa mazingira ya Zanzibar na mgogoro ambao umeendelea muda mrefu, kuprolong tena kwa miezi mingine 7 toka Novemba mpaka nafika na 7 8 mpaka April, ni muda mrefu sana, unatuchelewesha katika kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwanza Askofu Michael aendelee na likizo yake ya kustaafu. Hiyo ni jambo jema na linatengeneza mazingira mazuri zaidi kwanza ya reconciliation na mambo mengine kuliko kumwingiza ofisini. Ukimwingiza ofisini askofu, maana yake anaingia with all authority, anaweza kufanya chochote katika mamlaka yake, na hiyo inaweza kutukosti sana katika mchakato tunaokwenda. Kwa hiyo kama tunakwenda namna hiyo na tunataka kuzingatia mafao yake na mawazo mengi yaliyokusanywa hapa, watu hawaoni tabu sana kushughulikia mafao. Kwa jinsi nilivyogather maoni ya watu mwisho, watu hawaoni shida sana ya hiyo. Kwa hiyo haitakuwa busara kumwingiza ofisini, haitakuwa busara. Kwa hiyo aachwe aendelee na likizo yake, na wakati huo anaendelea na likizo yake, haya mambo mengine yafuate. Moja, iweko kamati maalum ambayo itashughulikia mafao, itengenezwe, na hiyo inaweza kuundwa baina ya kanisa kuu na nini, na kwa bahati nzuri tuna kamati sasa hivi tunazungumza vizuri na ofisi kuu, kanisa kuu na ofisi kuu inaweza ikaendelea na watu wengine wanaweza kuingizwa na kadhalika. Kwa hiyo ili ku fast track haya mambo na kuweka mkakati mzuri wa namna gani tunatokea. Lakini kwa sababu anaondoka na sasa hivi diocese imekuwepo katika mgogoro kwa muda mrefu, hatujui status ya diocese ikoje. Kwa hiyo si vyema pia wala sio busara askofu mwingine atakayekuja baadaye akaingia katika diocese isiyojulikana, haijulikani status yake ikoje, na nani anadaiwa, nani anatudai. Hapana. Kwa hiyo tutumie muda huu pia kufanya audit wakati askofu anapumzika, na katika kipindi chake hicho anapumzika, atumie kupita kuaga na kuzungumza na Askofu Michael. Sio wengine rafiki yetu, mwenzetu, yani hana namna ambayo anaweza kutukimbia, hana, ni mwenzetu, atakuja tu kazini ukiacha ya mambo mengine. Kwa hiyo ni mwenzetu, hatuna tatizo naye, lakini itengenezwe auditing ili tujue diocese inadaiwa na kina nani, na yenyewe inadaiwa kina nani na kadhalika. Sasa hii inasaidia pia kutengeneza mikakati ya kutoka uongozi mwingine utakapokuwa unaingia, itatusaidia vyema. Lakini pia inatusaidia kuziba mashimo ya hapa na pale na kadhalika na kadhalika. Lakini la tatu, Askofu Michael asiingie ofisini kwa sababu atakuwa na kitu kile tunaita conflict of interest. Yaani hawezi kujikusanyia mafao, hawezi kujikusanyia mafao yeye mwenyewe, mafao yake. Kwa hiyo atengenezewe na watu, kwa sababu si askofu wetu na wewe umetushauri tuondoke tumtunze. Sasa hawezi kuwepo ofisini akawa anajikusanyia yeye. Kwa hiyo sasa tutengeneze timu ambayo itakuwa inashughulikia mafao yake, na bila yeye kuingilia na kutia mkono wake, lazima awe nje. Akiwemo ile kamati haiwezi kuwa na nguvu yoyote ya kufanya, itasikia amri yake na maelekezo yake na kwa hiyo hatutoenda. Kwa hiyo tukuombe tu kwamba uchukue ujumbe huu kwa Baba Askofu Mkuu, Kwamba maoni yake ya Mei hayana afya kwa kanisa. Kwa hiyo badala yake Michael aendelee na likizo yake hapa, atakuja, itatusaidia sana kwa sababu hatakuwa tempted ku exercise authority ambayo inaweza kutempa mambo mengi mazuri ambayo umetueleza leo. Sasa tukifanya hivyo itatusaidia sana kwenda smooth, tutakuwa katika platform na yeye ya kuzungumza, hata tukikutana naye tunazungumza naye vizuri, hawezi ku exercise madaraka ambayo yanaweza kutuyumbisha tena kidogo, achilia mbali tension na maumivu ambayo watu wanayo. Kwa hiyo wasingependa akaanza tena ku exercise hiyo, kwa sababu kumbuka hakuwepo. Sasa akianza kusema, umesikia watu wanasema nimesharudi, hatujui wewe umesharudi maana yake nini? Sasa hatujui hiyo. Kwa hiyo nadhani sio busara sana, aendelee hivyo ili tuendelee kuwa na plain ground ambayo tutatembea pamoja, tutashauriana, alafu tupate njia ya kutoka. Kwa hiyo sasa kama anarudi kama mwezi mmoja unamtosha au aendelee na likizo, ni maoni yake.
Nashukuru. Kama nilivyosema, nimesema niliyokuja nayo na nyinyi mmesema, nimeyasikia,
Na huo ndio uwe msimamo wetu.
na hoja kubwa ni kwamba mnaonyesha muda ambao mpaka aondoke ni mrefu sana. Litafikishwa. Sawa sawa, mimi nitalifikisha. Nitalifikisha tu tena. Askofu mkuu nitaongea naye muda tu